Msanii Harmonize ameweza kutupostia kupitia Insta story yake na kutusanua vitu vingi ambavyo anatamani kuvifanya ndani ya mwaka 2025. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho mimi nimependezwa nacho ni hili swala la kuja na kolabo ambayo itakuwa ni kolabo moja ambayo ya heshima sana, au sio bwana? Humo ndani Harmonize ameweza kuposti moja kati ya show ambazo aliweza kuzifanya na hiyo show ambapo alikuwa akiperform ngoma ambayo alifanya na Burna Boy humo ndani na pia alimshirikisha na Diamond Platnumz, lakini pia walipitia ama walitumia moja kati ya kionjo cha wimbo wa Dully Sykes, moja kati ya malegend wakubwa wa muziki, watu ambao wamefungua njia nyingi sana za muziki wa Bongo Flava, watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Bongo Flava. So ameonyesha respect kubwa sana kwa Dully na amesema kwamba soon anakuja na dude jingine ambalo atakuwa amewashirikisha hao wote, yani amemshirikisha Burna Boy pamoja na Dully Sykes, brother man huyo kutokea Kariakoo, au sio bwana? So Harmonize mimi nimeona amefanya kitu kikubwa sana kukumbuka fadhila kwa maregent kama hawa, kwa sababu hawa ndio ma role model wao, hawa ndio ambao wamewafanya wao pia waipende Bongo Flava, au sio bwana, na waweze kuitendea haki kama ambavyo wanaitendea haki sasa hivi Harmonize, na kuendelea kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So kwa hili ambalo ametuonesha kwamba kumkutanisha Dully pamoja na Burna Boy, au sio bwana, ni moja kati ya kitu kikubwa sana. So mimi nimeipenda hii, nikaona si mbaya kuja kukusanua nawe, alafu tuweze kujadili kwa pamoja kwa maoni yako na maoni yangu pia. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki na hili dude, unafikiri unalionaje? Kwa sababu hata Dully mwenyewe sio kinyonge. Umeona ngoma ambayo amefanya na Alikiba mle inaitwa Zari, ameweza kuua ua kila mwanaume, na moja ya ngoma ambayo imekuwa ni hit song kwa sasa. So Harmonize ameamua kuja kumleta Legend Dully Sykes pamoja na Burna Boy kutokea Nigeria, na ikumbuke Harmonize na Burna Boy ni washikaji wa karibu, wamekuwa wakipiga story mingi, wamekuwa wakiwasiliana na nini na nini, na moja kati ya mtu wake wa karibu pia, yani Harmonize amejitengenezea huo ushikaji na international artist na msanii mmoja mkubwa Nigeria ambaye ni Burna Boy. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo tunakuwa tunayatoa hapa exclusively mbalimbali na mastaa, usio bwana, matukio mbalimbali kutokea sehemu tofauti utaendelea kuzipata tu endapo utakuwa tayari umesubscribe channel yetu ya Perfect Bongo TV, na usisahau kushare, kulike na kudondosha comment yako hapo, na utakuwa umetisha zaidi ewe mdau wetu. So endelea kuwa karibu na sisi, endelea kufuatilia, endelea kuenjoy habari na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa ndani ya Perfect Bongo TV. Lakini pia kwa hili ambayo nimekuletea, usiache kudondosha comment yako na ukanieleza una lipi la kuzungumza, au sio bwana? Mpaka wakati mwingine, enjoy.